Utata umeibuka wa nani anastahili kupewa tuzo ya mfungaji bora wa ligi kuu kwa msimu huu wa 2022-2023 mara baada ya msimu kutamatika kwa Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 17 pamoja na Saido Ntibazonkiza. Haji Sunday Manara amewachana Simba, kiatu ambacho anastahili ni hicho ambacho unatazama hapo, mara baada ya kumnukuu afisa habari wa bodi ya ligi akisema mchezaji ambaye hana goli la penalti ndio anastahili tuzo ya mfungaji bora wa ligi, huku ukizingatia kwamba Saido ana goli la penalti. Haji Sunday Manara ameposti picha hiyo akasindikiza na ujumbe ambao unasomeka hivi: tumepokea mwaliko rasmi wa paredi ya kiatu cha makolo siku ya Jumapili. Paredi itaanza Kintiku na kuishia Dongone Kisiju. Wananchi msikose kuwasapoti ndugu zetu katika sherehe zao. Pia NB, kama nyie mnaposti matangazo, kwa nini mnaweka matangazo mawili hadi matatu yenye maudhui yanayofanana? Halali wengine matangazo yenu marefu kama kojo la jini, mnaboa kuku nyie. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara akisindikiza picha ya kiatu ambacho wanastahili Simba cha mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC ambaye ni Saido Ntibazonkiza akiwa na magoli 17 akilingana na Fiston Kalala Mayele akiwa na magoli 17. Lakini Yanga mara nyingi wanasisitiza ile kauli ya afisa habari wa bodi ya ligi aliyoitoa kwenye msimu uliomalizika, yani msimu ule wa 2021 2022, mara baada ya George Mpole na Fiston Kalala Mayele kulingana magoli 16 kabla ya George Mpole kumpiku Fiston Kalala Mayele. Kwenye magoli 16 alisema mchezaji ambaye hana goli la penalti ndio anastahili tuzo, ambaye alikuwa ni Fiston Kalala Mayele.